Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 6 Agosti 2021, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya kung'ara Bwana Yesu Kristo, yaani akiwa mlimani Tabori aligeuka sura mbele ya mitume wake Petro, Yakobo na Yohane nduguye. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Hili ni tukio ambalo Kristo Yesu alipenda kuwafunulia mitume wake na kwa njia hii watu wote utukufu wake. Akawaonyesha kwamba hatima ya maisha ya mwanadamu ni kuelekea mbinguni kwa Baba wa milele. Hii ni changamoto ya kuendelea kujizatiti kikamilifu katika kuuponya ulimwengu na kuendelea kuujenga ufalme wa Mungu. Huu ni ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na neema, ni ufalme wa haki, mapendo na amani. Mama Kanisa anawakumbusha watoto wake kwamba maisha ya kila kiumbe yanaelekea kwenye hatima yake, yaani ufunuo wa Kristo Yesu. Yeye ni Bwana wa historia na viumbe vyote, na hatima ya yote haya ni ufalme wa Kristo aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu. Kristo Yesu ni mwana mpendwa wa Mungu. Waamini wanaalikwa kumsikiliza kwa dhati. Sherehe ya kung'ara Bwana, na kaza kusema Baba Mtakatifu Francisco, ni mwaliko wa kuendelea kumtafakari Kristo Yesu aliyeng'ara mlimani Tabor. Kristo Yesu ni mwanga unayoyaangazia matukio mbalimbali ya kila siku katika maisha ya mwanadamu. Baba Mtakatifu Francisco anasema sherehe ya kung'ara Bwana ni mwendelezo wa sikukuu ya ubatizo wa Bwana, ukuu wa fumbo la msalaba na mwanga unaong'ara katika maisha na utume wa Kanisa. Huu ni mwanga utakaojionyesha kwa namna ya pekee siku ile Yesu atakapokuja kwa hukumu wazima na wafu, na wala ufalme wake hautakuwa na mwisho. Huyo ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 17 mstari wa 5. Kusikiliza ni sanaa inayohitaji majiundo makini, endelevu na fungamani. Mwaliko kwa waamini kumwomba Roho Mtakatifu ili awasaidie kuwa wasikivu wema na wazuri, tayari kumwilisha kile wanachokisikia kutoka katika dhamiri zao nyofu. Kristo Yesu, kama ilivyokuwa kwa mitume wake wa karibu aliowateua kuwa mashuhuda wa matukio muhimu ya maisha yake, yaani Petro, Yakobo na Yohana, Wakristo pia wanahamasishwa na kutumwa kuwa ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Ikumbukwe kwamba huruma ya Mungu imefunuliwa kwa njia ya maandiko matakatifu katika sheria na unabii na kupata utimilifu wake katika fumbo la umwilisho, neno wa Mungu alipotwaa mwili kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuzaliwa kwake Bikira Maria. Katika mambo yote alikuwa sawa na binadamu isipokuwa hakutenda dhambi. Wakristo wanaitwa na wanatumwa kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu kwa njia ya ushuhuda wa maisha yenye mvuto na mashiko, kwa kutambua kwamba daima Mwenyezi Mungu anaandamana nao katika hija ya maisha yao hapa duniani. Sherehe ya kung'ara kwa Bwana ni chachu ya mabadiliko katika maisha kwa kujikita katika toba na uongofu wa ndani, tayari kuambata upendo na huruma ya Mungu katika maisha, mambo msingi yanayowaelekeza waamini katika ukamilifu na utakatifu wa maisha.
Wewe Bwana kweli u mwema, wewe wastahili sifa nyingi. Wewe Bwana kweli u mwema, pia jina lako ni tukufu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika maadhimisho ya sherehe ya kung'ara Bwana, kanisa kwa mwaka 2021 linafanya kumbukumbu ya miaka 43 tangu Mtakatifu Paulo wa Sita alipofariki dunia akiwa kwenye ikulu ndogo ya Castel Gandolfo nje kidogo ya mji wa Roma na kuzikwa tarehe 12 Agosti mwaka 1978 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Mtakatifu Paulo wa Sita anasema sherehe ya kung'ara kwa Kristo Yesu inaangaza nuru ya ajabu katika maisha ya kila siku ili kufukuzia mbali giza la kifo linalomsumbua mwanadamu. Mlimani Tabor, Yesu anaufunua utukufu wa umungu wake mbele ya mashuhuda aliowateua mwenyewe ili kudhihirisha kwamba kweli alikuwa ni mwana mpendwa wa Mungu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Tukio hili linautukuza ubinadamu unaofumbatwa katika fumbo la umwilisho linalopata utimilifu wake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kwa wafu.
Hapa Kristo Yesu anadhihirisha utukufu wa fumbo la Pasaka, kielelezo makini cha sadaka na majitoleo yake kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti, ili hatimaye aweze kustahilishwa kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mwili huu uliotukuka mbele ya mitume wa Kristo Yesu ni mwili wa Kristo, na kwamba hata mwili wa binadamu utapata urithi wa mwanga wa uzima wa milele kwa kushiriki katika utukufu, na kwa njia hii wapate kushiriki tabia ya uungu kwa kuokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hii ni sehemu ya tafakari ya sala Malaika wa Bwana iliyokuwa imeandaliwa na Mtakatifu Paulo wa Sita kwa ajili ya sherehe ya kung'ara kwa Yesu tarehe 6 Agosti mwaka 1978, lakini kutokana na homa kali iliyomshika siku hiyo hakuweza kutokeza mbele ya waamini, na matokeo yake jioni akafariki dunia katika amani. Mtakatifu Paulo wa Sita anakaza kusema waamini wanasubiri kushirikishwa utukufu wa Mwenyezi Mungu ambao walianza kuutafuta kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Kipindi cha likizo ya kiangazi ni wakati mwafaka wa kutafakari mambo msingi ya imani sanjari na kujikita katika mchakato wa kupyaisha na kukomaza tunu msingi za maisha ya kiroho na kiutu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Paulo wa Sita katika tafakari yake aliwakumbuka hata wale ambao kutokana na sababu mbalimbali walikuwa wanateseka, ili nao hata katika hali na mazingira kama haya waweze kupata walau mwanya wa mapumziko. Hawa ndio wale watu wasiokuwa na fursa za ajira kiasi hata cha kushindwa kutekeleza dhamana na wajibu wao katika familia na jamii katika ujumla wake. Ni watu wanaoteseka kutokana na baa la njaa sehemu mbalimbali za dunia, pamoja na wale wote walioathirika kutokana na sera na mikakati tenga ya uchumi na maendeleo jamii. Kutokana na mahitaji msingi ya umati wote huu, kanisa linapenda kumtolea Bikira Maria sala na maombi yake ili aweze kusaidia kuombea umoja, mshikamano na udugu wa kibinadamu.
Jina lake takatifu litukuzwe.
Kwa upande wake Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akifanya tafakari kuhusu sherehe hii anasema kwamba ni muhtasari wa mafumbo ya imani ya Kanisa, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ili aweze kuwaimarisha wafuasi wake katika hija ya mwanga wa imani. Ni kielelezo cha mshikamano wa dhati kati ya Kristo Yesu na kazi ya uumbaji ambayo ameikomboa kwa njia ya fumbo la msalaba. Mama Kanisa katika maadhimisho haya anaungama kwa dhati kabisa kuhusu binadamu na umungu wa Kristo, kuzaliwa kwa mwana wa Mungu na mkombozi wa dunia, sanjari na kuzaliwa kwa Kanisa, sakramenti ya wokovu wa binadamu. Sherehe hii inagusa kwa namna ya pekee kabisa umuhimu wa kanisa kusimama kidete kulinda na kutunza kazi ya uumbaji kama anavyokaza kusema Mtakatifu Damascene. Kristo Yesu anaufunua umungu wake kwa njia ya mwili uliotukuka. Ndio maana kanisa linamwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa, shukurani na utukufu, kwani ukuu una yeye milele hata milele. Hii ni changamoto kwa kila mwamini kuhakikisha kwamba anatoa nafasi kwa mwanga wa imani ili uweze kumletea mabadiliko ya dhati katika maisha kwa kuifia dhambi na nafasi zake, ili kutoa fursa ya kuishi katika upya wa maisha unaofikia hatima yake katika fumbo la msalaba wa Kristo. Ni mchakato wa toba na uongofu wa ndani unaopania kumsafisha na kumtakasa mwamini katika hija ya maisha yake ya kiroho, ili siku moja aweze kuufikia utukufu wa maisha na uzima wa milele. Ni ufunuo wa mwanga utakaozima giza la kashfa ya fumbo la msalaba, tayari kutoa nafasi kwa binadamu kumwabudu, kumsifu, kumtukuza na kumwomba Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Waamini wanaalikwa kwa namna ya pekee kabisa kuisikiliza sauti ya Mungu na kutekeleza mapenzi yake katika uhalisia wa maisha yao, kwani neno la Mungu ni dira na mwongozo wa maisha. Neno la Mungu ni ufunuo utambulisho wa mwana wa Mungu, kama siku ile ya Ijumaa Kuu atakavyosema yule akida kwamba kwa hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukung'arishia sherehe ya kung'ara Bwana ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.